Na ndipo Isaya mwana wa Amozi anasimama yeye mwenyewe akiwa mnyofu wa tabia, anaanza kukemea uovu, kaanza kukemea uovu ndani ya jamii ya Israeli. Isaya huyu pia alikuwa mtu wa imani ambaye daima alijaribu kuwasihi wafalme wa Yuda wamtegemee Mungu kuliko mapatano na wafalme wa kigeni. Isaya alikuwa mtu wa imani, alikuwa mtu wa imani. Kwa hiyo alijitahidi, alijaribu kuwavuta wafalme wa Yuda wamtegemee Mungu badala ya kutegemea nguvu toka kwa wafalme wengine wapagani, lakini bado hawakumuelewa kwa sababu walikuwa wameasi, hawakumuelewa hata kidogo. Halo, halo, haina tofauti sana na kizazi tunachoishi.
Amen. Amen.
Watu wanaingia makanisani, lakini bado watu hawako tayari kujitenga na uovu. Bado kwa Mungu wanataka wawepo, kwa shetani pia wanataka wawepo. Sasa inasemekana Isaya kwa sababu ya mapambano makali sana, wakati wa utawala wa mfalme mwasi sana aliyeitwa Manase, inasemekana Isaya alikatwa vipande viwili kwa msumeno. Nasikia?
Amen.
Kwa sababu ya msimamo, tabia nzuri, anayo imani na anakemea uovu. Inasemekana Isaya wakati wa utawala mwovu wa mfalme Manase alikatwa vipande viwili kwa msumeno. Halo. Sasa hiyo ni gharama, hiyo ni gharama ya kusimama na tabia za kimungu mpaka ikiwezekana kupoteza uhai, kitu ambacho kwa leo ni wachache tunaoweza kufanya hivi. Maana dhambi kanisani inafichwa, watu wanaona mtu anatibua, wananyamaza, wasema kwani mimi ni mchungaji? Hii watajua wenyewe. Huwezi kulipa gharama kwa hali hiyo, mbingu ni aweza miwili akafa. Halo.
Amen.
Kwa hiyo Isaya nabii, unajua, nisikilizeni, sikiliza. Kuitwa nabii sio title kama wengi tunavyodhani. Leo hii wanaibuka tu wanajiita mtume nabii, hawajui gharama. Kuna kulipa gharama. Utume na unabii sio kutoa pepo tu, kuna kulipa gharama. Na wengi waliuawa vibaya, wengine walichomwa moto, wengine walipigwa kwa mawe mpaka wakafa, ili kulipa gharama. Bwana atusaidie.
Amen.
Sasa kitu ambacho Isaya alikuwa anakifanya ni matengenezo. Somo letu ni matengenezo. Alikuwa anafanya matengenezo, matengenezo.